E bana, kama umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii siku hizi mbili tatu, basi umekutana na hii challenge ya 10 years ambapo mtu anapost picha yake ya miaka 10 iliyopita na picha yake ya sasa. Mfano, mtu anapost picha kutokea mwaka 2009 mpaka mwaka 2019 au anapost picha mwaka 2008 mpaka mwaka 2018. So mastaa mbalimbali wamekuwa wakipost challenge hii ya 10 years, na ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ukiachilia mbali na mastaa kutokea nchi za nje ambao pia wao wamefanya challenge hii, na ukiangalia challenge hii imeanzwa na wao, alafu watu wengine ndio wakaanza kuifanya. So tuwacheki mastaa mbalimbali kutokea hapa hapa nchini Tanzania ambao wamepost kupitia kurasa zao za Instagram. Tukianza na mwigizaji Jacqueline Wolper ambaye yeye ametumia ukurasa wake wa Instagram akiwa amepost picha nyingi tofauti tofauti za alivyokuwa kijana miaka 10 iliyopita. Kuna picha fulani hivi ambayo ameipick mix miaka 10 iliyopita, alafu akaandika na caption inayosomeka hivi: nachojaribu kujiuliza ni kitu kimoja, kwa nini pozi lilikuwa moja? Alafu akaweka vi emoji vya kucheka kwamba happy ndio nini sasa swag za zamani bana da. Alafu nilikuwa najikuta da, acha nirudi kupaka wanja, kumbe wanja ndio unaonyesha uhalisia wa jicho langu. Alafu akaweka kiemoji cha kucheka, alafu kama kiemoji cha ku appreciate fulani hivi. Alafu tukimcheki mwimbaji wa gospel Walter Chilambo, yeye amemposti mke wake. Hakutaka kujiposti yeye mwenyewe, amemposti mke wake enzi zile na sasa hivi jinsi alivyo. Alafu akaandika caption inayosema hizi challenge hizi ni balaa. Alafu aka hashtag my wife. Alafu tukimcheki pia mwanamuziki CHINBEES, yeye pia alipost picha ya miaka 10 iliyopita, upande wa kushoto akimuonyesha miaka 10 iliyopita, alafu na picha yake sasa hivi, alafu akaandika caption inayosomeka hivi, hashtag 10 years challenge, Bees gang, alafu still we on it. Alafu mwigizaji mkongwe kutokea kwenye tasnia ya Bongo Movie inamuongelea MONALISA, na yeye pia alipost picha yake kupitia ukurasa wa Instagram miaka 10 iliyopita ambapo alikuwa bado anaonekana binti mdogo kabisa. Alafu akaweka na picha yake ya sasa hivi. Alafu akaandika tu caption ndogo inayosomeka 10 years challenge, alafu akaweka viemoji vya kucheka cheka. Na of course picha hiyo ya MONALISA ina comments zaidi ya 300 mpaka sasa hivi. Zari the Boss Lady naye challenge hii haikutaka impite, ambapo alipost picha yake ya miaka, alipost picha yake mwaka 2006 na ya mwaka 2018. Alafu akaandika previous post was my boss moves since way back, this is me a bit laid back. Pia tena amepost picha nyingine kupitia huo ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika 10 years challenge. Mwigizaji Rose Ndauka kutoka kwenye Bongo Movie naye pia alipost picha yake ya miaka 10 iliyopita, alafu akaweka na picha yake sasa hivi akaandika haka kamwili da mpaka natamani kulia. Alafu akamuuliza mwigizaji mwenzake ambaye ni Jacqueline Wolper, hivi ndio umesema inabidi tuzaliwe upya eh? Alafu akasema same smile 10 years challenge. Faiza Ali naye alipost picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo inamuonyesha miaka 10 iliyopita alikuwa bado na binti, ni binti bado mdogo, alikuwa bado hajapata watoto na sasa hivi amepata watoto wawili. Na yeye pia aliandika caption inayosema 10 years challenge. Mchekeshaji IDRISSULTAN naye pia alipost picha ya tofauti. Alipost picha ya mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete, chini yake tena akapost picha ya Rais John Pombe Magufuli, alafu akaandika mwaka 2009 ambapo ndio Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa madarakani, alafu na mwaka 2019 JPM ndio yupo madarakani, alafu akaandika uhuru, na huku chini katika picha ya John Pombe Magufuli na huku chini katika picha ya Rais John Pombe Magufuli aliandika pia na yeye uhuru, alafu akaandika caption inayosomeka hivi: nimepitwa na challenge, alafu akaweka 10 year challenge. Na hizo ndizo baadhi tu ya 10 years challenge ambazo mastaa mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania wamekuwa wakizipost kupitia mitandao yao, kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia zipo nyingi na nyingine nyingi ambazo mastaa mbalimbali wamezipost pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na nahisi hata wewe pia umepost kupitia mtandao wa Instagram, inaweza kuwa ni Facebook, Instagram hivyo. Unaweza kuandika chochote hapo chini kuhusiana na hii 10 years challenge ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, sio nchini tu Tanzania bali inaonekana ni dunia nzima mpaka sasa hivi. Kwa stories tu na updates kama hizi, endelea tu kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kisembo.